Mamlaka niliyopewa na Mungu, nimeidhinisha kufunga ndoa hii kuwa mke na mume katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niweze kwenda kuapisha bwana harusi pamoja na bibi harusi. Kila mmoja atakuwa anajibu. Niombe maike iweze kuwasogelea ili kila mmoja atakwenda kupaza sauti yake. Naanza na bwana harusi. Bwana harusi Ibrahimu Sadma Maisha, unampenda Bukuru Jacqueline awe mke wako wa ndoa utakaye ishi naye siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Je, Bwana Yesu asifiwe. Je, utampenda kuliko wanawake wengine ili uweze kudumisha ndoa yenu?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia sasa sema ndio. Ndio. Ina maana katika ndio hakuna hapana. Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ni ndio ndio tu. Ni vyema vyema tu. Amepatia majibu. Asante, tunakwenda upande wa bibi harusi. Bibi harusi Bukuru Jacqueline, unampenda, utampenda na kumheshimu Ibrahimu Sadma awe mume wako wa ndoa siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Je, utamvumilia katika taabu na raha?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Naona leo ni shangwe na vigeregere kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Mbingu zinashangilia.
Amen.
Asante sana. Asante. Ni muda wa kwenda kuwavika wanandoa pete.
Kaka, bachini mkichuchumaa juu kule nyuma waone nao. Ni wao wa nyuma sio. Hapa shukia kwa chini nye hapa tunataka tu hapa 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 ndio wasimame hapa, wengine washukie kwa chini.
Asante, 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 asante kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Mbele ya kwenda kutoa hotuba kwa ajili ya pete, niombe bwana harusi aweze kumfunua bibi harusi. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Mnazuia beliko kule nyuma. Tutafuta kamera zote hapa tutakuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni hatari eh? Ni hatari. Asante.
Wakameramani tunazuia watu wanasema hawaoni.
Basi niweze kutamka maneno haya kwa ajili ya pete hii ambayo ninayo mkononi, ambayo bwana harusi, bibi harusi anataka kwenda kumvisha mme wake. Ndoa hii ni ndoa takatifu ambayo pete hii ambayo ninayo katika mikono yangu ina rangi ya dhahabu ambayo inaonyesha kiwango cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pete hii ina mduara ambayo haina mkato hata siku moja. Ina mduara, inaunganishwa, haina mkato kati yake, inaunganishwa, ina mzunguko ambayo hauna mwisho, ikiwa na maana kwamba ndoa hii ambayo tumekwenda kuiunganisha siku ya leo itakuwa na upendo ambao hauna mwisho, isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakaye kwenda kuitenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Mvishe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Asante, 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 asante. Ulimwengu mzima uweze kuona, kila mmoja aweze kushuhudia. Naye pia mwanaume anataka kwenda kumvisha mke wake. Onyesha. Onyesha. Anaonyesha katika mkutano ili kila mmoja aweze kushuhudia siku hii ya leo kwamba Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo hawataisahau katika maisha yao. Neno la Mungu limesema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu.